Arusha kwenye ofisi za umoja wa bodaboda, ambapo kama unavyoona timu nzima hii hapa ni timu wa bodaboda, au unasemaje mazee? Oya, hii hapa ni tarehe 2, au mnasemaje? Tarehe 2 hivi, mnajua tarehe 2 kuna nini? Tarehe 2 kuna tukio kubwa sana. Tarehe 2 Arusha imewaka. Tunampokea nani? Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Mna habari? Mimi nawapasha habari, maana Daktari Samia Suluhu Hassan anatimba Arusha. Na hivi mnavyoona ni umoja wa bodaboda Arusha nzima, na pia msione kwamba labda sio ni shamba. Oya, ni noma, yani ni moto umewaka. Yaani tunavyoongea hivi sasa hivi, kila kona nini Daktari Samia, Daktari Samia anatimba Arachuga. Mama tunampenda. Si mnajua mama amepunguza faini za bodaboda? Au hamjui? Kutoka kwenye 30 mpaka 10. Oya.
Kwa majina naitwa Richard Magembe, ni katibu wa Umoja wa Bodaboda wilaya ya Arusha mjini. Kipekee tuna furaha kubwa sana kwa sababu tunao ujio mzito wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu kipenzi Mama Samia. Kesho anatimba Arusha. Bodaboda tumejipanga kumpokea. Tunao wanachama wasiopungua 12,000 ndani ya jiji letu, lakini tuna uhakika kwa kesho bodaboda hazitapungua bodaboda 3,000, 4,000. Na vijana wana hamu sana ya kumpokea mama kwa siku ya kesho, lakini pia siku ya Ijumaa mama atakuwepo Sheikh Abedi. Vijana wamejiandaa kujitokeza kwenda kumlaki. Wanao mengi ya kumshukuru, lakini makubwa mawili tu ni sema mama ameondoa, amepunguza faini ambazo ilikuwa ni inaumiza sana kwa bodaboda kutoka shilingi 30,000 mpaka shilingi 10,000. Lakini pia wanamshukuru na wanampongeza kwa kuwaondolea ile gharama kubwa ya leseni kutoka shilingi 70,000 mpaka shilingi 30,000. Kwa kesho na kesho kutwa ni siku pekee za kumshukuru Mama Samia hapa Arusha. Lakini pia mama ametuondolea kodi. TRA walitangaza kodi kwa maana kwamba kila mmoja atakao kulipa shilingi 65,000 kwa mwaka, lakini yeye kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akaondoa na kuwafanya bodaboda waishi huru, wasisumbuliwe mambo ya kodi, baki leseni na vitu vingine tu vya kawaida kabisa. Kwa hiyo tunamshukuru, ni mama yetu, na sisi tunajipanga, tunaisubiri tarehe 29 Oktoba, hiyo ni kutiki tu.
Ni mwendo wa kutiki, ni kutiki.
Tunatiki 1 2 3, tunatiki.
Kwa majina naitwa Stefano Matias Lota, ni kiongozi wa bodaboda kata ya Sekei. Mimi mwenyewe binafsi pamoja na wenzangu nawakaribisha sana kwenda kumpokea rais wetu wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania. Jambo la Mama Samia ni jambo letu sisi sote, linatugusa vijana wote wa Arusha mjini. Na Oktoba 29 lazima tukatiki. Sisi tunaamini Mama Samia amebeba ndoto za Watanzania wote na atatufikisha Wanatanzania sehemu inayohitajika. Kwa hiyo ndugu zangu wote wale ambao wanapanga mabaya kuhusu maandamano siku ya uchaguzi, mimi nawaambia kabisa wasijaribu kabisa, wasijaribu kabisa, maana rais wetu Samia amefanya vitu vinavyoonekana na ambavyo tunamsifia kwa kila jambo. Na sisi kwa uongozi wa bodaboda wote kwa ujumla tunaomba hata mama aweze kutusaidia fursa nyingi nyingi, hata mikopo ya pikipiki tupate kwa kupitia kwake. Yangu ndo hayo.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2025 katika kozi za IT, Hotel and Tourism Management, Front Office, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0754864361. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.